Kagiri wasaliti wa jamii. Wanashindanga kwa Kasongo kupiga watu yao, kutuharibia jina. Ndio walikuwa wamedanganya Kasongo ati Wakikuyu wakipewa pesa ati ni malaya huyu Jane Kagiri. Lakini watu ya Kalau wametutafutia heshima kama jamii. Eh? Eh? Wanashinda pale kwa Kasongo wakisifu yeye, wakimuibia, wanamuabudu kama ni Mwenyezi Mungu. Eh? Huyu Wachira Karani mtu ya Kirinyaga, watu ya Laikipia walimuonea huruma wakamchagua, ndio huyu amesaliti jamii. Juzi amekuja hapa mpaka hapa kwa gate, amefukuzwa na watu ya area hii. Na mimi sikuwa najua hii watu wanajua wasaliti. Unajua sikuwa najua hii watu ya Gishagi, hii watu ya kawaida. Kumbe wanajua hii wasaliti wote. Hii Wachira Karani walijulia wapi ni msaliti? Na ni mtu ya Laikipia West. Eh? Amekuja hapa kwa gate, watu hapa wamemuona, wamesema wamesikia harufu ya kagunia. Sema hii tukunia, harufu ya tukunia inasikika kutoka mbali. Akatolewa hapa mbio na vijana, akaambiwa kwende. Alikuwa ati anataka kuniona. Mimi nimejua kama amefukuzwa. At least mimi na pastor tungefungulia ya kunywa chai, hata kama ni msaliti. Sasa kutoka Laikipia mpaka Wamunyoro si ni mbali. At least angekunywa chai. Lakini watu ya area hii, kwa sababu hii watu ya area hii walisikia vibaya sana nilipoondolewa kwa ofisi, kwa sababu walikuwa wanajivunia hii boma nikiwa deputy president. Wakiona mtu yeyote alinifukuza kwa ofisi, wanatoka na mapanga. Alifukuzwa hapa, anakimbizwa mbio na raia ya area hii. Lakini nimewaambia hao watu ni watu wetu wote, wasiwafukuze tena. Lakini raia hapa wanaleta shida. Wanasema hii watu, wewe ulikuwa hapa ukiwa ofisini, tunakuja hapa kukuona. Walikufukuza, sasa wanakuja kufanya nini hapa? Kwende. So Wachira Karani amepata matatizo. Eh? Sasa sijui watu ya Laikipia West, nyinyi mtajua vile mtafanya na yeye. Si ndio? Si ndio? Laikipia North mumesikia kama chama tumeamua. Sisi ni waungwana. Tuko na minorities katika Laikipia. Na DCP kama chama tumeamua ya kwamba kiti ya Laikipia North tuachie minorities. Kwa sababu ni muhimu. Ni muhimu. Because they are part of us. Na tunaishi vizuri na majamii katika Laikipia. Na pia tuwapatie hiyo heshima. So tumeuliza minorities wale wako pale, Wamasai, Wasamburu, Waturkana, Wapokot, Wakalenjin, mkubaliane, mtupatie mtu mmoja through consultation and consensus. Mkishindwa tupeleke nyinyi kwa mchujo ya minorities. Si ndio? Mtupatie mtu mmoja? Yeah. Hii jamii ingine ya Wakikuyu karibu 18,000 people wataunga yeye mkono na tumekubaliana. Niliwaita hapa na nikawaambia, I told the Kikuyu nation, Laikipia North, wacha tukue waungwana. These are our brothers, our sisters, these are communities, we live together. We must have affirmative action. Hata minorities lazima tuwasaidie. So tunaomba wale watu pale Laikipia North, the minorities pale, nikikimbia ng'ambo nikirudi, nikute kama muelewana. By December muniambie vile imekuwa. Mkishindwa kuelewana, then tutadevelop mechanism ya vile tutatoa kiongozi moja from among the minorities so that we support that candidate. So tutaendelea vizuri. Nimesema Kasongo ametuumiza sana kama watu ya mlima. Kwanza anatumia KRA sana kuhangaisha jamii kwa mambo ya biashara. Unfortunately for us, it's very embarrassing that kiongozi kutoka Laikipia ndio amewekwa pale kama chairman wa KRA kuumiza watu wao.